Assemblies of God CAG Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam la kukaribisha katika ibada maalum itakayokupandisha ngazi ya hatima yako kiroho na kiuchumi. Je, huduma yako imeporomoka? Je, uchumi wako unahitaji kuinuliwa tena? Je, ndoa yako imeshushwa na kupoteza mwelekeo? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo Jumamosi na Jumapili hii ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God, ndani ya siku mbili zitakazogeuza historia ya maisha yako. Maana Bwana asema katika Mwanzo 28 mstari wa 12 na wa 13, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na mnenaji mkuu katika siku hizi mbili za kugeuza historia ya maisha yako ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasa.
Jumamosi ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 5 kamili. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Watu wote mwakaribishwa sana. Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Somo letu, tangazo ndani ya kutangaza unachotangaza. Isaya 62:11. Tazama Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yake i pamoja naye, na malipo yake yako mbele zake. Tangazo ndani ya tangazo, kiroho na kimaisha. Ndani yake kuna misingi miwili. Msingi wa kwanza, tangazo analotangaza Mungu mwenyewe kwa ajili ya mtu wake. Isaya 62:11a. Tazama Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo hapa tunamuona Mungu anatangaza. Msingi wa pili ni kutangaza unachotangaza kutokana na tangazo la Mungu, sawa sawa na tangazo La Mungu alilotangaza kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kile unachotaka kutangaza. Mungu anasemaje? Isaya 62:11b. Mwambieni binti Sayuni. Kwa hiyo hapa kuna mtu anaambiwa amwambie, mwambieni binti Sayuni, maana yake mtangazie kwamba wokovu wake unakuja. Pointi namba 3, msingi wa kutangaza. Unachotaka kutangaza ni lazima usimame kwenye tangazo ambalo Mungu ametangaza. Kutangaza kwa Kiingereza ni kudeclare. Kwa hiyo usije ukachukua tangazo kama tangazo, ni declaration. Bwana ana declare. Bwana anafanya maungamo, ana confess. Msingi wa kutangaza, unasimama katika tangazo ambalo Mungu amelitangaza, ndipo na wewe unatangaza ndani ya hilo tangazo, na wewe unatangaza ndani ya hilo tangazo, maana Mungu anaangalia alichotangaza ili akitimize. Bwana ametangaza, na wewe unapotaka kutangaza, tangaza unachotangaza ndani ya tangazo la Mungu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema Bwana analiangalia neno lake, analiangalia tangazo lake, anaiangalia declaration yake apate kuitimiza. Bwana analiangalia tangazo lake. Kwa hiyo unapotangaza, usitangaze ya kwako, tangaza sawasawa na Bwana anavyotangaza. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Biblia inasema sauti kutoka mbinguni ikatangaza. Kwa hiyo mbingu zina sauti kutoka angani, kwenye anga, kwenye mbingu katoka sauti inasema, huyu, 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 huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa hiyo unapotaka kutangaza, mbingu za kwenu zinatangazaje? Yesu kabla hajatangaza chochote, mbingu za kwao zilimtangaza. Waliokuwepo wakasikia, huyu ni mwanangu mpendwa. We baba, we mama, mbingu za kwenu zinatangazaje? Kwa hiyo katika kujifunza, tunapotaka kutangaza lazima tuseme na mbingu zitangaze. Biblia inasema mbingu zikafunuka, kumbe huwa zinafunikwa. Na ibada ya leo mbingu zikufunukie. Wale wasiotaka kusikia leo watasikia kwenye anga la Tanzania, kwenye anga la mkoa wako, kwenye anga la baba yako, kwamba wewe ni mwana wa mwango uliyeokolewa kwa ajili ya Bwana, kwa sababu za Bwana. Kama unanielewa, mbingu na zitangaze kwa ajili yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Mbingu zikafunguka, zikatangaza. Kwa inafatana mbingu za kwenu. Nani anazitawala? Nani anazitawala? Nani anazitawala ili zitangaze watu wasikie? Inafatana nani anazicontrol ili zitangaze. Dodoma kwenu, mbingu za kwenu zinasemaje? Biblia inasema mbingu zikafunuka, mbingu zikatoa sauti. Kwa tunapojifunza haya lazima uelewe ardhi inatoa sauti na mbingu zinatoa sauti. Ardhi inatoa sauti, damu inatoa sauti. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Bwana anamwambia Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Kwa pale kuna sauti ya damu na pale kuna sauti ya ardhi. Kwa kama mbingu zinaweza kutamka na mbingu zinaweza kutokutamka. Kama mbingu zinaweza kutamka, Hizo hizo mbingu zinaweza zisitamke. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 13 na wa 14. Bwana anasema nikizifunga mbingu. Kwa hiyo mbingu zinaweza kufungwa kinyume na mtu anayekaa chini ya hizo mbingu. Mbingu zinaweza kufungwa kinyume na anayekaa chini ya hizo mbingu. Zinaweza zikawa ni mbingu za mkoa wako, zinaweza zikawa ni mbingu za wilaya yako, zinaweza zikawa ni mbingu za kijiji chako, zikafungwa. Bwana anasema nikizifunga mbingu. Angalia kitabu chako wa Nyakati wa Pili 7:13-14. Kwa hiyo ninachokitafuta sitafuti mvua pale, natafuta nikizifunga mbingu. Kwa maana yake mbingu zikifunguka zinasema, mbingu zikifungwa zinanyamaza. Kwa hiyo ibada ya leo tunakwenda kuzisemesha mbingu za kwenu, tunasemesha mbingu za hapa, tunasemesha mbingu za kule unakoishi, ili zitangaze habari yako. Kamwambie binti Sayuni wokovu wake unakuja. Kwa hiyo Bwana anasema ikiwa watu wangu wataelewa kwamba mbingu zao zimefungwa, wakapiga magoti wakaomba, mimi Mungu nitazifungua mbingu zao. Na jioni ya leo Bwana afungue mbingu yako, Bwana afungue mbingu yako. Kanuni ya kufungua mbingu, piga magoti uombe. Andika, usitangaze unachotangaza mpaka uwe ndani ya tangazo. Usitangaze unachotangaza mpaka uwe ndani ya tangazo. Hatuanzi kutangaza, tunaanza kufungua mbingu. Usitangaze unachotangaza kwa sababu una mdomo wa kutangaza. Tangazo ukiwa ndani ya tangazo. Hatuanzi kutangaza, tunaanza kufungua mbingu, ndipo tunatangaza. Usitangaze unachotangaza mpaka uwe ndani ya tangazo. Hatuanzi kutangaza, tunaanza kuwa ndani ya tangazo. Kwa kama hujalielewa tangazo la Mungu linasemaje, huna mamlaka ya kutangaza. Kwa hiyo usitangaze unachotangaza mpaka uwe ndani ya tangazo. Kwa hiyo hatujitangazi, tunatangaza sawa sawa na Mungu anavyotaka tutangaze. Kwa kuna watu wanaingia kwenye maombi wanatangaza kinyume na Mungu. Bwana anasema ikiwa watu wangu walioitwa, wameitwa lini? Kwa hiyo watu wanaanza kuitwa ndipo watangaze. Kwa kuna watu wanakataa kuokoka, wanakataa kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini wanataka maombi. Ukimkataa Yesu umekataa na vya kwake. Kwa hiyo Yesu hakuja duniani kufanya miujiza, alikuja duniani kutangaza mwaka wa Bwana wa wokovu uliokubalika. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 19. Leo tangaza siku yangu ya kuokoka. Kumbuka somo letu, tangazo. Ndani ya kutangaza unachotangaza kiroho na kimwili ndilo somo. Kwa hiyo usitangaze unachotangaza mpaka uwe ndani ya tangazo. Kwa hiyo sikiliza tangazo ndipo tangaze. Sikiliza tangazo ndipo tangaze. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Kwa hiyo hatuanzi kutangaza, tunaanza kusikiliza tangazo. Twende Kumbukumbu la Torati 28, nafundisha leo. Itakuwa hapo utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa hiyo hapa ili utangaze, jambo la kwanza, sikiliza tangazo la Mungu linasemaje juu yako. Tangazo la Mungu linasemaje juu ya ndoa yako? Tangazo la Mungu linasemaje juu ya uzao wako? Tangazo la Mungu linasemaje juu ya huduma yako? Unapotaka kutangaza, ni lazima kwanza usikilize Mungu anachosema kwenye tangazo lake. Isaya 62:11, Bwana ametangaza. Swali linalofuata, katangaza nini kwa ajili ya nani? Bwana ametangaza, sawa. Katangaza nini kwa ajili ya nani? Tumesoma ile Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Aliyekuwa anatangazwa mwanangu mpendwa pale ni Yesu. Biblia inasema Yesu alipokwisha kubatizwa na watu wote wakabatizwa, wakati anatoka kwenye maji ya ubatizo, ndipo mbingu zikafunguka. Hazikuanza kufunguka kabla hajabatizwa.
Kwa hiyo ukiokoka ukamwamini Yesu, Biblia inasema aaminie na kubatizwa. Kwa tunaanza kuamini ndipo tunabatizwa. Hatuanzi kubatizwa ndipo tuamini. Hatuanzi kubatizwa, tunaanza kuamini. Kwa hiyo kwa habari ya ubatizo, hata walevi wamebatizwa, hata maraya wamebatizwa, wanaitwa kina Rahabu kahaba wamebatizwa. Lakini Biblia inasema Marko 16 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 18, aaminie na kubatizwa, ishara hizi zitafuatana na yeye. Kwa hiyo si swala la ishara, tangazo linasema uamini ndipo ishara zikufuate. Kama hujaamini, ishara hazikuhusu. Kwa tunaanza kuamini tangazo, aaminie na kubatizwa. Kwa hiyo ukikataa kumwamini Yesu na ukakataa kubatizwa, huna rako kwa Yesu. Yesu akaenda kubatizwa akiwa na miaka 30, anakwenda mto Jordan, anaingizwa kwenye maji, anazamishwa, anaibuka, mbingu zinafunguka. Kwa hiyo lazima kwanza uamini. Ndivyo tangazo linavyosema. Kwa tangazo kilielewa, Wayahudi walipolielewa tangazo la Yohana Mbatizaji, wakamfuata mto Yordani, akaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliwaambia muikimbie ghadhabu ya Mungu? Wakasema tumesikia. Wakamfuata Yohana Jordan, wakaenda kubatizwa. Kwa nini? Wamesikia tangazo. Kwa hiyo hoja yangu hapa, usitangaze unachotaka kutangaza kama hauko ndani ya tangazo. Una mamlaka, unaweza ukaamua kutangaza unavyotaka, lakini matakwa yako sio matakwa ya Mungu. Na Bwana anasema njia zenu si njia zangu, mawazo yenu si mawazo yangu, mimi na mawazo yangu na nyinyi mna mawazo yenu. Ukitaka utangaze, ingia kwenye wazo la Mungu. Mawazo yangu si mawazo yenu, njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa kama unataka kutangaza, ingia kwenye wazo la Mungu anayetangaza. Twende Isaya 55:8-9. Kwa hiyo Bwana anapotangaza, ndani yake kuna ujumbe. Somo letu tangazo, ndani ya tangazo unalolitangaza, tangazo ndani ya kutangaza, kile unachotangaza. Kuna hapa uangalie lengo au malengo ya kutangaza yako manne. Lengo la kwanza la kutangaza, lengo la kwanza, upate kufahamu kuwa Mungu utangaza. Upate kufahamu kuwa Mungu anatangaza kwa ajili yako, ili utumie tangazo lake na wewe kutangaza unachotangaza. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 18 na 19, twende hapo. Biblia inasema Bwana amekuungama. Maana yake Bwana amekutangaza, amekudeclare. Bwana amekuungama, maana yake Bwana amekutangaza, kwa Kiingereza amekudeclare. Kwa hiyo Bwana amekuungama. Wanaambiwa wana wa Israeli, leo Mungu amewaungama, leo Mungu amewatangaza, nyinyi ni taifa lake. Na kwa sababu amewatangaza nyinyi ni taifa lake, kwa hiyo atawatukuza juu ya mataifa yote. Bwana akikutangaza ni lazima akutukuze mbele ya watu wengine. Bwana akikutangaza analikuza jina lako. Anasema ule mstari wa 19, kwa kuwa atakukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya. Anakukuzaje? Biblia inasema kwa sifa. Kwa hiyo mbingu zitatangaza sifa zako, ardhi ya kwenu itatangaza sifa zako. Kwa kila utakapokwenda utasifika kwa sifa. Lakini jambo la pili anasema hizo sifa zitaambatana na jina lako. Jina lako litakuwa na heshima, maana yako utaheshimiwa. Kwa hiyo leo kuna watu wamekataliwa. Kwa hiyo anakuambia mchungaji, mimi na roho ya kukataliwa. Sawa. Lini umeomba Mungu mbingu zitangaze ukubalike? Watu wengi hawapendi kufundishwa mikakati ya kuomba, wanapenda kuombewa. Kuna maeneo mengine lazima utamke mwenyewe. Kitabu cha Yeremia 7:16-20. Kwa hiyo hapa tunamuona malkia wa mbingu. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli Walipokuwa wameenda katika nchi ya ahadi, wakaanza kujishikamanisha na kujifungamanisha na miungu ya kieneo. Kwa hiyo mungu mmojawapo wa eneo aliitwa Malkia wa Mbingu. Huyu Malkia wa Mbingu aliabudiwa na watu wote wa maeneo ya Babeli. Kwa lugha yao wanamuita Ishtar. Ukienda kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 9 unamuona mfalme wa anga anaitwa Bahari Peori. Huyo ni mungu mme. Bahari Peori anaoa. Kwa hiyo huyo ni mungu anayetawala wanaume wote kieneo, wanakuwa wazinzi, haijawahi kutokea. Na huyo Malkia wa Mbingu anatawala wanawake kieneo, wanakuwa malaya. Kwa sababu watu wengi wanatubia uzinzi, hawatubii kinachowapeleka kwenye uzinzi. Matokeo yake kazini leo, Ijumaa kajitakasa, Jumatatu wanazini tena. Tumeona ukienda kwenye makanisa mengi watu wanajitakasa sana. Kuna dhambi ikuzongayo upesi. Kuna maroho mengine yapo kwa watu kiagano, wewe ni mke wa mizimu. Kwa hiyo miungu ni mingi na imekuoa, lazima utataka wanaume wengi. Kaangalie kitabu cha Hesabu 25, huyo Bahari Peori ni mungu mme na mke wake anaitwa Ashtoreshi. Yamo majina kwenye Biblia, mimi sina muda wa kupeleka. Bahari mke wake anaitwa Ashtoreshi, mungu mke. Utamsoma Bahari tena kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 37, aliabudiwa na wana wa Manase. Bwana anamwambia Gideoni, nenda kabomoe madhabahu ya Bahari, bomoa na Ashtoreshi mke wake. Palipo na mungu mme kuna na mungu mke. Kwa wana wa Israeli walipotoka Misri wanakwenda Kanani, walipofika nchi ya Moabu walikuta wana wa Rutu wanamwabudu Bahari Peori. Ili wawapate wakawaalika kwenye sadaka za mdundiko. Walipokula kile chakula cha mungu mme, wanaume 24,000 walizini bila kuelewa. Sasa tunapoombea watu ni lazima haya mambo tuyaelewe. Huyu anayeongea mbele yako ni malkia. Unafikiri utacheza naye? Nasema unapotangaza, lengo la kwanza kabisa, elewa Mungu anatangaza. Wakati Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa, na mizimu inasema huyu ni mjukuu wangu mpendwa. Wakati mbingu zinatangaza habari zako na mizimu inatangaza habari zako, maadamu una ukoo, maadamu una kabila, maadamu una familia, maadamu una taifa, hilo ulikwepi. Ndio maana tunakufundisha ili ujifunze namna ya kuzima sauti za miungu. Ndio hoja inapokuja. Lengo la pili la kutangaza, liangalie tangazo la Bwana ili likupe namna ya kutangaza kile unachotaka kutangaza. Isaya 45 mstari wa 22 hadi wa 24 anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, kwa nafsi yangu nimetangaza, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Kwa hiyo huyo dada nikamkirisha akatae kwa kinywa chake kwamba yeye sio malkia wa mizimu, bali yeye ni malkia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hawa walideclare yule mtoto alipozaliwa wakamweka kwenye kigoda, wakasema huyu ni malkia wa ukoo. Katika yeye wanawake wa ukoo wataolewa, katika yeye wanaume wa ukoo wataoa, katika yeye mali watu watapata, lakini yeye ni langa, atakaa kwenye kigoda. Sasa huyu dada anataka atoke kaokoka. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima atangaze tangazo, kinyume na hilo tangazo. Kwa hiyo si swala la kukemea hapa, ni swala la kutangaza. Kuna tofauti ya kukemea na kutangaza. Wapendwa wengi tunakemea, shindwa na ulegee. Hapana, hapa hakuna kulegezana. Kama ulikalishwa kwenye kigoda, maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna viti. Kwenye ulimwengu wa roho wa kipepo umepewa nafasi ya kukaa. Ufunuo 2:13 Anasema hapo ukaapo ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa kama shetani ana kiti na Mungu ana kiti. Kwa kama uliwekwa kuwa mwenyekiti wa mizimu ya kwenu, tangaza kuwa mwenyekiti kwenye kiti cha ufalme wa mbinguni. Sema amina. Kwao kuna kiti, kwetu kuna kiti. Kinachotofautiana ni matangazo waliotangaza wakati wanaokalisha. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, yeyote atakayenifungulia mlango nitaketi naye. Baba, mama, kwenye ndoa yako umeketi na nani? Kwenye biashara yako umeketi na nani? Kwenye huduma yako umeketi na nani? Tangaza leo uketi naye. Kwa nilichoomba nikamwambia Mungu, natangaza huyu ni wa kwako, namweka kwenye kiti. Na leo Mungu akuweke kwenye kiti. Mtu aliyekalishwa kwenye kiti anasema, Baba, navunja viti vya mizimu, navunja viti vya majini, navunja viti vya wachawi. Hayo umevivunja, unaenda ukaa wapi? Kwa sababu watu walikuwa wanakuona umekaa kwenye kiti. Leo kiti umekivunja, unakaa wapi? Unapoondoa agano, lazima uingie kwenye agano jipya. Unapoondoa kiti, lazima uhakikishe unapata kiti cha Yesu. Ninajua wengi mmevunja viti, lakini hamjawahi kuwa na kiti. Utasoma Yoshua sura ya 2. Rahabu yule malaya wa kitaifa aliyekuwa na mzimu wa malkia alikuwa anazini kiasi cha kwamba alipoteza mpaka jina la ubini. Ni Rahabu, jina la baba alijulikani, anaitwa Kahaba. Akawa na sifa kitaifa na kimataifa. Lakini siku alipoamua kuokoka, aliwaambia wale wapelelezi, mniapie kwa Mungu wenu, ninazini kwa sababu nina kiapo. Leo ninaikataa miungu mike ya kwetu, naomba kiapo kwa Mungu wenu. Unapojifungua kifungo, unajifunga kwa nani? Unapofuta tangazo, unatangaza tangazo gani? Rahabu alipovunja kiti cha miungu, akaomba kiti cha Mungu, kiapo kikampa nafasi. Umekataa kuwa mke wa majini, unakuwa mke wa nani? Ndio maana kanisa tunaitwa mabibi harusi wa Bwana Yesu. Maana yake tuliolewa kishetani shetani, tulioa kishetani shetani. Leo tunapokataa viti vya ndoa za mashetani, lazima twende kwenye kiti cha enzi cha ndoa cha Kristo. Usitangaze unachotangaza pasipo kufahamu namna ya kutangaza. Baba yako, mama yako, ndugu zako wanakutegemea wewe kama kiti chao cha mafanikio. Kama huyu dada ninamwombea, wanasema hili ndio lango letu mchungaji, huwezi kumchukua, tutakwenda wapi? Uchifu wote huko ndani. Huyu ndiye anayetawala vijiji vyetu 10. Bila yeye huyu mvua inyeshi, bila yeye hakuna mifugo. Unafanyaje? Unatunyang'anya. Angalia maombi ya Rahabu kahaba. Akasema kiapo hiki. Twende Yoshua 2. Naambiwa nikusomee. Kuanzia mstari wa 12. Andika Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza. Wewe unayetaka kusoma kuelewa mpaka mstari wa 24. Nasoma 12. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena niapieni, tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu, mama yangu na ndugu zangu, wanaume na wanawake, na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Rahabu anadeclare, anatangaza. Kutangaza ni kudeclare kwamba uokovu huu unanihusu mimi, unahusu watoto wangu, unamhusu baba yangu, unamhusu mama yangu, unahusu kaka zangu na dada zangu na mali zao. Bwana amekuokoa wewe na amekupa kiti kwenye ukoo wenu, ili watu wa ukoo wako, watu wa kabila lako, watu wa nyumbani kwako mwenyewe waokolewe kupitia mlango wako. Angalia maombi unayoomba, vurugu tupu. Mama yako anamuita Mgirigashi, baba yako Mperizi. Tuna maombi ya kulaani ndugu zetu haijawahi kutokea kwa sababu eti hawajaokoka. Rahabu alipoiona neema Akasema katika neema hii natangaza baba yangu, mama yangu, kaka zangu, dada zangu na mali zao waokolewe na kufa. Na leo tangaza ndugu zako wasife, baba yako asife, mama yako asife, dada yako asife. Aliye na mdomo wa Yesu aseme amen. Mimi nilikwenda kwa ndugu yangu nilipookoka miaka ile. Akamwambia nimesikia umeokoka bwana. Sisi bado tunaendelea. Ameweka konyagi pale na bia yake anaendelea. Na mimi nimekaa pale pale. Ni ndugu yangu. Nikamwambia namshukuru Mungu. Tulikuwa tunakunywa wote zama zile. Sasa namshukuru Mungu sinywi, nimejaa Roho Mtakatifu. Akacheka sana. Kweli anajua nilikuwa bingwa wa kusukuma mambo. Lakini nikamwambia muda sio mrefu, kwa maombi inayokuombea kaka, lazima uokoke. Akacheka tena. Sasa hivi ameokoka. Kwa wakati wao wanafikiri wanastarehe, sisi tulishama. Kwa nikaiambia pombe, blaza, mnaachana muda sio mrefu. Lakini ungekuwa wewe, ungesema shetani ushindwe, nabia ishindwe. Ala, huo muda mimi nao. Lakini niliongea naye Kinondoni Moscow, anashangaa mwanaume gani anywe pombe sasa? Sasa utakunywa nini? Nikamwambia maji, na yenyewe ni kinywaji. Biblia inasema watawashangaa kuona mwendi nao katika ulevi. Mtu aokoke, hanaokolewa si kwa laana zako unazotamka wewe. Tumeharibu familia zetu sisi wenyewe. Umemvunja mama kiuno, umevunja baba mguu, dada yako umekata shingo kama unakata dagoni. Roho mbaya, si nani aliwafundisha nyinyi? Andiko lile anasema usifungiwe nila pamoja na asiyoamini, limetumika vibaya. Alikuwa anaongea vitu vingine tofauti vya kiibada. Sasa kaka yake ana ibada gani zaidi ya kwamba anakunywa kimpumu? Kwa wakati wamekaa pale wanakunywa, huwa na declare hawa wote baada ya muda wanajaa Roho Mtakatifu. Wanakuona chizi kwa muda, lakini siku moja wataelewa aliyeokoka sio mwenda wazimu, bali tunalolitangaza linatangazika. Kamwambie binti Sayuni, uokovu wako unakuja, baraka zako zinakuja, watangazie. Aliyefungua mlango ni Rahabu. Baba yake anaingia, mama yake anaingia. Unaweza ukasoma haraka haraka, inawezekana alitumia hata mwezi au mwaka. Maana tuelezwe kwamba wapelelezi walipopeleleza kesho yake watu waliingia. Hapana, inawezekana imepita miaka 5. Unatangaza nini kwa baba yako? Kuna watu mbinguni, ndugu zangu, mtachomwa moto kwa sababu mliua ndugu zenu. Mungu atakuonyesha. Huyu ungemwombea angeokoka. Wewe ukampiga nyundo usiku kwenye maombi, gonga kichwa kaa, kisa ametamka mabaya. Yesu anasimama msalabani anatangaza, Baba, Baba, uwasamehe hawa, hawajui wafanyalo. Hawajui wafanyalo. Watangazie rehema. Katikati ya ghadhabu yako tangaza rehema. Anaomba Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. How focus, unatangaza kwa jaziba. Ni mtakatifu wa kunata, yani wewe changamani kabisa. Kwenye misiba yao uendi kisa umeokoka. Mtu wa ajabu sana wewe. Yesu alikwenda kwenye msiba. Kasoma Injili Yohana 11 mstari wa kwanza hadi 44. Watu wakakaa wananzengo wanasema kama huyu aliwahi kumponya mtu, samponye na marehemu Lazaro. Ulikuwa ni msiba wa warokole ule. Warokole walikuwa wawili, Martha na nani? Na Mariam. Wengine wote wananzengo wanakaa wanapiga bainakora namna hii. Wewe akifiwa ndugu zako uendi. Sijui imetoka wapi. Nakwambia wewe uhudhuriage na misiba. Kuna mtu anamwambia, najua kuna watu wanakufundisha mambo ya kipuuzi, wanakuondoa kwenye jamii, unakuwa mlokole anayekaa angani. Unachukia ndugu zako bila sababu, unampenda mchungaji sana kuliko baba yako na mama yako. Unafiki mkubwa wa ajabu tena wa mbele sana. Biblia inasemaje? Amchukiaye baba yake na mama yake, maisha yake yatakuwa mafupi. Wewe unataka uishi miaka 100, unaipata wapi? Baba yako analia na mama yako analia. Wewe andaa jeneza tu. Unaenda kasoma. Ukitaka kuwa na miaka mingi duniani, usimtese baba yako, usimtese mama yako. Aidha anakula ugoro ama anakunywa pombe. Hayakuhusu majungu hayo. Sema amina kwa jina la Yesu. Tangazo hilo. Mheshimu baba yako na mama yako. Siku moja dereva mmoja nilimkodi mkoani. Mara ya kwanza tukapita, akamwambia kwetu ni pale. Mimi nikamwangalia, ameokoka. Tukaenda safari yetu, tukarudi. Akaniambia kwetu ni pale, na mimi naitikia. Mara nyingine nilipomkodi hakuelewa mimi ni nani. Tulipofika pale nikamwambia kaka, geuza gari tukamsalimie baba. Ilikuwa natoka wapi? Geita kule.
Sengerema pale. Tulipofika eneo lile la Nyampande pale, geuza ingia ndani hapo. Anatemeka hivi dereva. Hajaenda miezi 6 na yuko Mwanza hiyo hiyo. Hiyo natoa mfano wa mbinguni. Wewe hujaenda kwenu miezi mingapi? Sukari anakula nani? Shuka anajifunika nani? Umetoka kwenye nyumba ya matembe mpaka leo nyumba ya kwenu ni ya matembe. Alafu unasema unataka baraka. Anzia kwenu, baraka inaanzia Yerusalemu. Baba yako aliyekuzaa anafia kwenye matembe. Mama yako aliyekuzaa anaangukiwa. Hana nguo, hana shuka, hana kitanda. Wewe una magodoro unatupa mpaka mengine kwenye store. Kisa umeokoka. Labu akatangaza, baba yangu, mama yangu, kaka zangu, ndugu zangu wasiangamie. Na wewe leo tangaza wasiangamie kwa matendo. Kwa hiyo wanaume wote msisahau nyumbani kwenu. Usitangaze unachotaka kutangaza pasipo kufahamu namna ya kutangaza. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukatangaza ukaua, kumbe wewe ndio roho ya familia. Sasa kigoda umekivunja, watu wanahaha. Unapovunja kigoda, wale waliokuwa kwenye vigoda unawafaulisha. Mnajua kufaulisha? Yaani kama ni gari limepata pancha, unawatoa abiria wako unaweka kwenye gari nyingine, alafu unaendelea kuwa stelingi. Kwa sababu waliwekwa waisikie sauti yako kama kiongozi. Unaweza ukawa ni kaka mkubwa, uliwekwa kimizimu, sasa umeokoka, ukaka mkubwa uondoki, ila wakwako sasa umeboreshwa. Utaanza kuiongoza familia kwa principles za kiroho. Mambo mengine tulishahama. Na huku unaomba wadogo zako wote waunge azimio la kiroho la kwenda mbinguni, sio la Arusha. Kwa hiyo mwenye azimio, kuazimia ni kudeclare, ni declaration, si ndio? Kwa hiyo maana yake unawaungamanisha, unawabeba kama Rahabu alivyowabeba. Unaachia tangazo. Sasa ukijidanganya ukabomoa madhabahu ambayo nyinyi nyote mmekaa, utaenda kuzika nyumbani mpaka utachoka. Si umewaua wewe mwenyewe? Shetani atakunywa damu asubuhi na jioni. Kwa nini? Mlinzi katukabidhi. Kuna watu wanalindwa kwa sababu upo. Na kama unatambua wewe umewekwa kuwa mlinzi, Isaya 62 anasemaje? Nimeweka walinzi, mstari wa 6 na wa 7, juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Walinzi hawa wasinyamaze, manake wadeclare, watamke. Wewe ndiye mlinzi wa ukoo uliokoka, wewe ndiye mlinzi wa taifa uliokoka, wewe ndiye mlinzi wa ndugu zako, bila kujali wamevaa ama wamevua, we declare. Shida inayokusumbua wewe, unaangalia tabia za mtu baada ya kuangalia tabia za Mungu. Ukitaka kutangaza, angalia tabia ya Mungu. Kwa kama Mungu angekuwa anatangaza kama unavyotangaza, wewe usingekuwa umeokoka. Alitangaza tukiwa bado wenye dhambi, akasema huyu ni mwanangu, chombo changu kiteule. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 9. Wakati Mungu anatangaza kwa Paulo, si watu wa kanisa walikataa. Kaambia Bwana anamwambia Anania, natangaza Paulo ni chombo changu kiteule. Anania anakataa. Anasema mzee, Mungu naomba kwa hili tusameheane. Huyo jamaa, kama huna taarifa Mungu nakueleza, siku Stefano anakufa, jamaa ndiye alikuwa anakusanya mavazi. Na hapa ana barua. Bwana akamwambia nenda, hicho ni chombo changu kiteule. Nami nakwambia katika giza kuna nuru, katika mabaya kuna mema. Unayemuona afai atakufaa kesho. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere, declare. Ndio maana watu wengine wakikuta umeokoka wanasema na wewe, maana yake walishatangaza, yani wewe umeshindikana. Na wanaambia Mungu anaokoa. Kwa tabia ulizokuwa nazo, kwa mwenendo uliokuwa nao, ulitakiwa marehemu zamani, lakini sasa hivi unaimba. Watu wanasema na yeye huyu ameokoka huyu. Wanakupa mpaka na miezi mitatu minne, baada ya muda wanashangaa unadunda. Usitangaze unavyotangaza, tangaza namna Mungu anavyotangaza. Wewe hujatangaza kwenye ndoa yako kuwa na sauti ya bibi harusi. Kwa hiyo mama mkwe ana sauti sio kwa sababu ni mbaya, wewe ndio umempa nafasi. Ulipoolewa ukala poda kama Esther, ukasahau ndoa inabebwa na maombi, ukapoteza sauti. Kwa kuna watu walipoolewa akaenda na meremeta, baada ya muda anapoteza sauti Esther.
Kama Esther sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13, Esther anapaza sauti. Mordekai anamwambia Esther Malkia, hujui kwamba Mungu amekuweka kwa majira haya? Paza sauti dada, anasema sina mahali pa kupazia. Mwisho Esther sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Yale ni maombi ya nini? Yeremia 33:11. Itasikika tena sauti ya bwana harusi na itasikika tena sauti ya bibi harusi. Ndoa ni sauti. Ndoa sio poda. Una sauti kama mke, una sauti kama mme. Wakati unachumbiwa unakuwa na kasauti ka bibi harusi. Ukipigwa simu unajituni namna ya kuitikia, unaanza kumeza mate kabla ya kusema halo. Ukishaolewa ikipigwa unasemaje? Sauti ya bibi harusi imepotea, imekuja sauti ya maswali, unasemaje? Au unaiangalia mpaka inakatika, not reachable, wakati iko reachable. Unaona kama mwanamume anakuzengua, kama mwanamke anakuzengua. Mama anapiga simu, mchumba wako kipindi hicho ana kasauti ka bibi harusi. Ikigongwa namna hii, moyo kwanza wenyewe ndio unadunda kwanza kabla hujaitikia. Halafu kama una sauti yangu kama hii ya besi besi, unasema hello, ili mfanane fanane. Sasa hivi ikipigwa hello, unasemaje? Ela simeacha pale. Watu wengine wasumbufu bwana. Haya maneno yapo. Kumbe mama anataka kujulia hali. Usinifuate fuate, amfuate nani? Hizi simu za kunifuata fuata. Biblia inasema tangazo, nitatenda jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume. Hata kwenye simu ondoa password. Wewe na mke wako ni mwili mmoja, password za nini? Lakini unakuta simu ina password za kufa mtu. Hizi zangu nimefungua. Mama anasoma. Ukijichanganya ukatuma message mtamalizana, mimi simo. Lakini hapa ninachofundisha namna ya kutangaza. Usilete hasira zako kwa sababu ya makosa yako. Maana yake sauti yako ikizimwa, sauti ya mwingine itasikika. Baba, mama, unataka uwe na sauti kwa watoto. Umeomba lini uwe na sauti juu yao? Kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Bwana anasema inuka ulalamike. Mwanzo wa makesha kabla ya kujacha, kitu kimoja wapo kinachoombewa ni watoto. Ukitaka uwe na sauti, lazima uombee watoto ili uwe na sauti juu yao. Lakini mtoto wako anaweza akavurugwa, akasikiliza sauti za marafiki kuliko sauti yako. Jioni ya leo Mungu akurejeshee sauti. Ezra 8:21-23. Nami nikaamuru kufunga, kurejesha sauti pale penye mto wa Ahava. Anasema tukajiombea wenyewe. La pili wakaombea watoto wao, la tatu wakaombea mali zao. Kwa unapoombea mali usahau kuombea watoto. Unaweza ukawa na mali zikawafanya watoto wakawa machizi, wakawa baa. Kwa mali zinapoongezeka na watoto waongezeke nao kiroho. Unamwambia Bwana, mali zangu hizi ni kwa ajili ya mwanangu, ni kwa ajili ya wanangu, zisiliwe na walevi. Kwa hiyo hapa ninafundisha namna ya kutangaza. Ukitangaza vibaya inakula kwako. Walipenda kulaani, laana ikawapata. Kwa kabla hujatamka laana, una uhalali wa kulaani. Lengo la tatu la kutangaza, kutangaza ni kufuta. Kutangaza ni kufuta matangazo yaliyotangazwa kinyume cha kusudi la Mungu dhidi yako. Kwa nimekufundisha namna ya kutangaza. Sasa tunakwenda kutangaza na lengo la kutangaza ni kufuta. Kwa popote ambako umetangaziwa mabaya, yafute mabaya, tangaza mema. Usitangaze matangazo juu ya matangazo. Futa matangazo ndipo tangaze tangazo. Utasoma Esther sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 8. Esther anakwenda kufuta. Anamwambia mfalme kuna tangazo la marehemu. Kaacha ametangaza kwamba Wayahudi wauawe. Yeye kashakufa, matangazo yake yapo. Mkristo leo unalala, unaota huko kwa bibi, unaota huko kwa babu, na babu alishakufa. Usifurahi. Maana yake kuna matangazo yanayohararisha wewe uongee na wafu. Jioni ya leo, kabla ya kutangaza, futa matangazo ya wafu ili usiwe na kikao na wafu. Esther akamwambia mfalme, siko tayari kuona mabaya. Ahasuera anamwambia aliyeandika kafa. Akamwambia sawa, hakuandika kwa mamlaka yake, aliandika kwa mamlaka yako.
Kwa wale waliokutangazia mabaya, hawakutangaza mabaya juu ya ardhi yako kwa sababu zao, bali kwa sababu za miungu. Kwa leo ukitaka umiliki ardhi, leo ukitaka ujenge, futa matangazo yaliyotangazwa kwenye ardhi ya kwenu. Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta ili kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Jioni ya leo tangaza mwaka wa ndoa yako. Jioni ya leo tangaza mwaka wa heshima yako. Jioni ya leo tangaza mwaka wa ndoa yako. Tangaza mwaka uliokubaliwa. Lengo la nne, kutangaza tangazo ni kugeuza kusudio la tangazo walilokutangazia. Unapotangaza upya, maana yake unageuza. Kwa kuna matamko, kuna matangazo, kuna maungamo yaliwekwa kwa vinywa, watu walitangaza. Waliweka kwenye ardhi, waliweka kwenye anga, wakatangaza. Na wewe lazima usimame ugeuze matangazo ya wachawi na waganga, tangaza upya. Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasema Bwana aliyageuza maapizo, aligeuza viapo, aligeuza matangazo, aligeuza declaration ambayo mchawi na mganga Balaam alikuwa anatamka juu ya Israeli. Mungu akakamata kinywa. Balaam Mungu akumuua, ili alikamata kinywa chake wakati anaroga. Dada mmoja Mwananyamala hapa, mwanafunzi wa chuo kikuu, akapanga nyumba kwa mama mmoja, hajui kama ni manyaunyau. Yule mama akaweka utaratibu wa kwake binafsi nje ya kodi, kwamba kila siku mwanangu huwa unaniachia 1000 nje ya kodi. Kwa dada akatoa harufu akatoa, mwisho akajua hapa, akaja kuzipiga kuta kwa mwaka zinakuwa ni nyingi. Siku moja akamhoji akamwambia, bibi, ile harufu ni ya nini? Ah, mimi maskini. Kwa dada akaamua kutokumpa. Ndio maana nimesema ukitaka kugeuza kitu, kwanza elewa aliyekiweka alikuwa na nguvu gani. Kwa dada akagoma atoi. Bibi akasema haya. Usiku dada akatoka chuo, kaingia Mwananyamala pale kalala na kaneti dress. Asubuhi alijikuta nje ya chumba. Mwananyamala hapa. Kwa dada anaamka na kineti dress anajipukutisha. Katokaje chumbani? Haelewi. Alifadhaika sana. Akarudi ndani, akaoga, si kama alioga, kakimbilia kanisani. Ananieleza kilichomkuta. Na mimi nikamwambia leta 1000. Akashika buku. Swala sio sadaka, swala sadaka walioitumia kufungia. Shika 1000 hiyo. Akaishika. Nikatamka, kuanzia leo agano la bibi mwenye nyumba aliloliweka kwenye uchumi wa huyu dada, akamtawala na akammiliki, na kila siku alikuwa anapewa 1000. Leo agano la 1000 nalibatilisha. Yule dada akadondoka pa chini. Nikaomba nikamaliza. Dada anashtuka. Sema nilikuwa najisikia mzito, nasikia mwepesi. Nikamwambia sasa kwa wepesi huu nenda pale pale chumbani, tamka hivi, aliyenibeba usiku huu na mimi nambeba namuweka nje kwa jina la Yesu. Walitangaza kubeba, tangaza na wewe utawabeba. Biblia inasema waliokuambia inama tupite watainamishwa, utapita juu yao. Kama unaelewa sema amina. Asubuhi bibi na kiungo chake nje, waliombeba wakambeba. Bwana anasema nitakuwa mtesi wao wakutesao. Wanaokutesa hakuna haja ya kuwaombea wafe. Mwambie Mungu walionitesa watese. Kipimo kile kile walichopima wananywea. Kwa kama alitumia mtindo wa kubeba, naye anabebwa. Mungu ana mikono. Sema hujui labda wa kwako hana, mimi wa kwangu ana mikono. Mkono wa Bwana tusalimiane, tuseme ame haleluya. Paulo akamwambia Bwana wa vita Jehova Rigobori, wewe umejitambulisha kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Kwa Bwana akabeba akamtupa bibi nje. Ngoma duro. Dada naye anaamka kama vile hamuelewi. Bibi tena huyu alilala mpaka saa 2 asubuhi. Aliamshwa na watu wa daradara. Akafyonza mfyonzo. Si uwezi huo mfyonzo. Unavutwa mfyonzo. Watu wengine wachawi wanajifanya warokole tu, wachawi. Utoke kwenye nyumba yangu. Dada akanipigia, Kamwambia, mwambie utatoka siku kitaka. Anamwambia bibi mpaka kodi ishe, na ukiendelea bibi ndio kwa heri. Sasa yaishe baba, yaishe. Waliokutisha kwa maneno leo, peleka maneno juu ya vichwa vyao, peleka vitisho juu ya vichwa vyao, watakimbia pasipo kukimbizwa na mtu. Bwana anasema watakuja kwa njia moja, atawatawanya kwa njia saba. Waliokujia watangazie mguu pande, tawanyika, watatawanyika. Mahali pa kutawanya wao nakemea. Huyu bibi sio shida, dada nyumba. Sisi hatukwenda kuua watu, tulikwenda kuishi katikati yao. Kwa hiyo unaweza ukaishi katikati ya wachawi na wasikuroge. Ukiona tu bango la mganga wa kienyeji unahama. Weka bango la kanisa pale pale. Christos Assemblies of God, mtaa wa Mbande. Weka. Kwani mganga anafanyia uganga wapi? Si kwenye chumba. Naweka madhabahu kwenye chumba. Kuna shida gani? Wakati wanasema mganga yuko hapa, na wewe ambie Mungu yuko hapa. Kuishi mitaani tunaishi kwa visa. Wanapiga unapiga, wanachimba mkwara unachimba mkwara mzito. Lakini leo mtu anakuambia si pale kuna mganga, mchungaji ni ahame nani? Wahame wao. Nasema watahama wao, kama mpango ni kuhama, walitaka uhame, wahame wao. Lakini leo mtu anakutisha, anakuambia utaona, kwani wewe hujawahi kuona? Mwambie nimeshaokoka, nimeona. Nasema mtu akikwambia utaona, mwambie yani umechelewa, mimi nimeshaona mpaka nimemuona Mungu. Lakini leo kuna watu wanadhulumiwa, wanaondolewa kwenye viwanja, wanaondolewa kwenye nyumba na mikwara tu. Mtu anaweka pale, anakwenda pale, anatafuta maboga yaliyokauka anayaweka pale kiwanjani. Unasema hey. Akiweka boga, weka jina la Bwana, waambie kiwanja changu kinalindwa na damu ya Yesu, hakilindwi na maboga. Nyumba yangu inalindwa na jina la Yesu, hailindwi na nazi. Wameweka nazi, weka jina la Yesu. Wameweka damu, weka damu ya Yesu. Wametangaza na we tangaza. Anayenielewa apige makofi ya heshima kwa Mungu aliye hai. Miaka ya zamani tulijenga kiduka. Tunaamka asubuhi, wamechinja paka pale. Mama anatemeka, anaingia ndani na kutoka. Anambia, usiharibu. Dawa ni ndogo. Leta ndoo ya maji. Na mimi nikaweka mkono mle kwenye ndoo, nikageuza. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kwenye ndoo. Nikamaliza. Nikasema Mungu, aliyechinja naye achinjwe. Nikamchukua paka, nikaenda nikamzika. Nikafanya ibada ya mazishi kabisa. Aliyekusudia nizikwe na mzika yeye. Kachimba shimo na mtumbukiza yeye. Alafu nafuta agano lake la damu, nkadeki pale mbele ya duka. Sasa aliyekufa ni mganga Bagamoyo. Kwa hiyo anapiga simu analalamika, mmefanya nini sasa? Mbona hamkuniambia yule mtu mkubwa mnanioa? Sasa dereva aliyekuwa anawapeleka kwa mganga alikuwa ameokoka, ndiye anatoa siri. Bwana fundi kafa. Kumbe hili jamaa sio jamaa la mchezo hili. Nami natangaza leo wale mafundi waliojaribu kuroga maisha yako, waliojaribu kuchinja paka, waliojaribu kuchinja ndege, leo wanatumbukia kwenye shimo wao. Tunatangaza kwa jina la Yesu, hatutakufa bali tutaishi. Waliochimba mashimo watumbukie. Kumbe anatumbukia aliyechimba shimo. Ukimchimbia wewe hatumbukii. Biblia haijasema wachimbie mashimo. Biblia inasema aliyekuchimbia shimo atatumbukia mwenyewe. Ili atumbukie lazima kwanza achimbe shimo. Kama hajachimba, hata ukimtumbukiza asubuhi utamuona. Isaya 62:11. Bwana ametangaza. Usitangaze matangazo yako, tangaza sawasawa na Mungu anavyotangaza. Tangazo linasema hivi, aliyekuchimbia shimo atatumbukia mwenyewe. Sasa ole wako na wewe umchimbie shimo ambaye hajakuchimbia, na kwambia unatumbukia mchana. Amina. Huko na maeneo mengine yanataka utamke. Kwa sababu mimi nilikuta paka kachinjwa hana kichwa, nikajua hapa ni mambo ya kuchinjana. Kwa maombi yangu mimi yalikuwa sawa, na mimi nachinja. Alitaka mimi nichinjike, achinjike yeye. Alitaka mimi nizikwe, namzika yeye. Alafu nikamaliza. Mganga akazikwa. Kwa hiyo sio kila mganga anazikwa, anazikwa aliyekuzika. Kuna watu hapa kazi zenu zimekufa, leo tangaza kazi yake ifufuke. Mbingu zinatangaza Amwambie binti Sayuni wokovu wake unakuja. Wewe uliyeteseka hutateseka tena. Bwana anakwenda kurejeshea afya na kupona. Yeremia 30:17. Bwana anakwenda kuondolea magonjwa yasiwe katikati yako. Bwana anakwenda kukukomboa wewe na nguvu za kaburi. Hosea 13:14. Yeyote ambaye amewekewa giza, iwe ni kwenye maisha yake ya kiroho, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye sekta yoyote, leo natangaza iwe nuru kwako na iwe nuru. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Tamka iwe nuru. Unatangaza iwe nuru kwangu, iwe nuru kwa watoto, iwe nuru kwenye kanisa, iwe nuru kwenye soko, niwe nuru kwenye huduma, niwe nuru ofisini kwangu, uwe nuru na iwe nuru. Ndoa yake kiwekewa giza, jua hutaonekana. Biashara yake kiwekewa giza, hutaonekana. Elimu yake kiwekewa giza, hutasomeka kama msomi. Huduma yako ikiwekewa na giza, watu hawataingia kanisani. Kwa Bwana alichonihimiza leo kwenye kuomba kwetu, nilivyosema, tangazo tunalotangaza mbinguni na ardhini, na mbingu leo zinatangaza wewe uwe nuru, maisha yako yawe nuru. Ni neno dogo, lakini leo litaleta mapinduzi. Kona leo kile unachokitolea sadaka, najua kwenye ardhi yenu waliwekea mazuio msijenge, waliwekea mazuio msifanikiwe. Nawaambia leo, kasome Mwanzo 26:22. Leo Bwana anakwenda kufanyia nafasi, nawe unakwenda kuzidi. Eneo gani nataka uwe nuru? Ukiwa umeinua mikono, kuna mtu umeketishwa kiroho kwenye kiti cha giza. Namuona mtu yuko gizani. Waliweka kiti wakasema tunamuweka hapa, hawezi kutoka. Walikufanya malikia wa ukoo. Leo ninatangaza saa hii, yoyote aliyeketishwa kwenye kiti cha ukoo, kiti cha ukoo, waliweka kiti kwenye kabila lako, wakakuketisha kwenye kiti. Bwana anaweka kiti hiki madhabahuni. Yeyote aliyefanywa malkia wakamketisha kwenye vigoda, leo ninafuta tangazo la umiliki wa kimizimu, la umiliki wa kichawi. Yeyote ambaye ni mwenye kiti katika ulimwengu wa roho, ulipoolewa walikuweka kwenye kiti, ulipoanza shule wakakuweka kwenye kiti. Bwana navisemesha viti vya wafalme, Bwana navisemesha viti vya makabila. Ninamhamisha huyu dada na ninaihamisha ndoa yake. Wako wasichana kaza wa kaza, wewe ni malkia wa kijiji. Yeyote waliyemketisha kwenye kiti cha mizimu mlete katika jina la Yesu. Mketishe. Leo tunaondoa kiti cha wachawi. Yeyote waliyemketisha kwenye viti vya waganga, leo ninakuhamisha kuanzia leo. Wewe ni malkia, hutaolewa. Leo ninakuketisha kwenye kiti cha ndoa. Waliketisha kwenye kiti cha masoniki. Wewe ni lango la masoniki. Watu wanamiliki mali kupitia wewe. Ulipozaliwa walikutoa sadaka. Ninakuona pale Musoma, ninakuona pale Usukumani, umeketi kwenye kiti cha mizimu. Unaketi na Yesu Kristo kiroho. Toka kuzimu ikuachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Yeyote aliyeketishwa kwenye kiti cha mashetani, Piga kelele, walisema uzalie nyumbani. Yeyote aliyeamriwa azalie nyumbani, hicho nacho ni kiti. Piga kelele, mke wa mizimu. Ulimshika huyu dada, mmemkalia kwenye ndoa yake, nami naiapisha mamlaka ya kuzimu iliyoweka kiti na ikaikalia, wamekufanya kuwa kiti chao. Piga kelele, upo ndani ya wale 25 waliobaki. Piga kelele, kiti cha uganga kikuachie. Inua mikono, piga kelele, we joka, achia. Wewe joka pale, piga kelele pale, piga kelele pale, kule nyuma, piga kelele, joka, mwana wa majoka, achia. Pale Kigoma, pale Sumbawanga, waliuza mikono yako, hakuna kumiliki. Inua mikono, shangilie Bwana kwa makofi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam la kukaribisha katika ibada maalum itakayokupandisha ngazi ya hatima yako kiroho na kiuchumi. Je, huduma yako imeporomoka? Je, uchumi wako unahitaji kuinuliwa tena? Je, ndoa yako imeshushwa na kupoteza mwelekeo? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo Jumamosi na Jumapili hii ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God, ndani ya siku mbili zitakazogeuza historia ya maisha yako. Maana Bwana asema katika Mwanzo 28 mstari wa 12 na wa 13, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake, na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na mnenaji mkuu katika siku hizi mbili za kugeuza historia ya maisha yako ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG, Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasa.
Jumamosi ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 5 kamili. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Watu wote mwakaribishwa sana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana.